Tupige makofi yetu tunapokwenda kusifu Mungu kwa nyimbo zetu za wokovu namba 141, kwa Bwana Yesu twapata furaha. Kwa Bwana Yesu
Twapata furaha na shangwe, anatuongoza vema, anatushibisha.
furaha anatuongoza, yeye yupo
Yeye yupo pamoja nasi, neema yake yatutosha.
nasi neema. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya Bwana.
Hey, haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya Bwana.
Ni vema
Ni vema kumpenda Yesu Mwokozi wetu,
Mkombozi tukimfuata yeye, hatuta
hata yeye hatutapotea.
furaha yetu itabaki hata vyote vingetu.
Furaha yetu itabaki hata vyote vingetoweka.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya Bwana.
Hey, haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya Bwana.
Hey, haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya Bwana.
Cheza kwa Yesu, music. Hele, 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 hele. Haleluya. Yote tunapata kwa Bwana Yesu tukimtegemea yeye. Hata liwepo
Hata liwepo giza kuu, jua likifichwa,
jua na tunapojaribiwa ni
jaribiwa,
Makofi kwa Bwana Yesu, maana yeye ni mwema, anastahili sifa na kuabudiwa. Naam, ni wakati mzuri tena ambao Bwana ametupa kibali kuwa mbele zake kwa kumsifu, kumwabudu na hata kusikia neno lake. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji unayetazama 255 Gospel TV kuanzia muda huu sasa, ninakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anakwenda kutupa neno ambalo litakwenda kutuongoza na kutuinua kiroho na katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Nikusihi utege sikio na uendelee kufuatilia kipindi hiki, nami nakuahidi kwamba utakwenda kubarikiwa na kwa namna ya ajabu sana. Karibu mtumishi wa Mungu, tupige makofi wakati mtumishi wa Mungu anapopanda kuja kuendelea na kipindi hiki. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni siku nyingine tena ya neema ambayo imepata kibali mbele za Mungu. Ninaitwa Daudi Mapunga, ni mwanaume wa mke mmoja, yani mume aitwa Emi. Nina mtoto mmoja aitwa Georgia. Ninayo machache ya kuzungumza na wewe kuhusiana na mahusiano bora ya uchumba au ndoa. Hicho ndicho kitu kifupi sana ambacho natamani share na wewe. Mahusiano bora ya ndoa au uchumba. Najua ni kitu ambacho kinagusa karibia kila mtu. Sasa inawezekana ukawa umesikia pati nyingi, changamoto hapa na pale, lakini leo nataka nikueleze kwa sehemu ndogo sana vitu ambavyo vinaweza vikaweka mahusiano yako kuwa bora sana. Kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya 5, Mithali sura ya 5 mstari wa 19 hadi 23, Biblia inasema, Mithali 5:19 hadi 23, Biblia inasema, ni ayala apendezaye na paa apendezaye, maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukikumbatia kifua cha mgeni? Kwa maana njia za mwanadamu zi mbele za macho ya Bwana, na miendo yake yote huitafakari. Maovu yake yeye atampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Niko hapa, Biblia inasema kwamba atakufa huyo kwa kukosa maonyo na kwa ujinga wake. Sasa Biblia inaeleza kwa kirefu na kwa kifupi. Sasa mimi nitakueleza kwa kifupi sana mambo muhimu ambayo yatakusaidia katika hali ya mahusiano yako ya ndoa, katika hali ya mahusiano yako ya uchumba ulionayo. Biblia inasema kwamba mwanangu, mbona unashangilia malaya? Yaani kwa kifupi ni kwamba mtu mechi sio ya kwake, yeye anaanza kuipigia makofi. Mechi haimuhusu yeye, anaanza kuishangilia. Ndio maana sasa kwa nini unashangilia malaya? Kwa sababu uliye naye yupo, mke wako yupo, au una mpenzi. Kwa nini unakuwa na sababu ya kuanzisha mahusiano mengine nje? Sasa kuna misemo mingi, kuna misemo inasema michepuko, kuna misemo inasema kidumu na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini hayo yote yanakuja kwa sababu gani? Ndio hapo Biblia inasema kwamba kwa nini unashangilia malaya? Sasa ni tiba gani ya kuweza kukusaidia wewe kwenye ndoa? Jambo la kwanza, unatakiwa ufahamu kwamba ni muhimu sana ujue kwamba unahitaji kujua kuwa na maombi ya kukusaidia. Unawezekana ukafarijika leo kwa sababu ya huyo uliye naye mahusiano yenu yako vizuri. Inawezekana ukajifariji leo kwa sababu mnaongea vizuri kwenye simu, au kwa sababu akifika nyumbani anakupokea vizuri, lakini huwezi kujua. Biblia inasema ya kwamba wazanipo kuna amani ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi na mke wako leo, ukawa unaona kwamba mnaishi vizuri, mnakuona vizuri, lakini unaweza kaja baadaye ukashangaa, mbona mwenzangu amebadilika? Simu imejaa mapattern na mapassword ya kukutosha. Sasa hayo yote yanatokea kwa sababu gani? Yanatokea ni kwa sababu uliacha mlango wazi. Maandiko yanasema wala msimpe ibilisi nafasi. Sasa jambo la kwanza kukusaidia ni maombi. Yataweza kulinda mahusiano ulionayo, yataweza kulinda ndoa ulionayo, huyo mchumba uliye naye, yataweza kulindwa sana mahusiano hayo kama una maombi ya kutosha. Usilizike na upendo ulionao huo kwake, usilizike na upendo alionao wewe kwako, lakini ongeza na chumvi mwanangu, ongeza na zawadi nyingine inayoitwa maombi. Jambo la kwanza. Na hapo kwenye maombi nikumbushe kwa wale ambao hawajaoa bado, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kumbuka kuna sherehe nyingi tunafika, unakuta kuna zawadi nyingi zinatolewa na wengi wao unakuta wanatumia zile zawadi kwa mambo mbalimbali. Nikupe ushauri na angalizo. Ndoa nyingi zimefungwa, lakini wamejikuta baada ya kufunga ndoa tu zile ndoa hazikudumu. Nini kilichokuwa kimechangia? Kuna siri kubwa kwenye zile zawadi ambazo mnakuwa mnapewa kwenye zawadi, kwenye sherehe zenu. Mnakuwa mkishangilia sana kwenye zile ndoa, kwenye zile sherehe, kwenye kumbi, mnaona kwamba zile ndoa zimependeza. Ni kweli, ni vizuri zipendeze, maana ndoa sio lazima iwe umasikini, lakini kuna kitu kingine ambacho kimesahauliwa. Kabla Kutumia zile zawadi, jifunze kuziombea. Wapo watu wamepewa zawadi za mashuka, wapo watu wamepewa zawadi za mablangeti, wapo watu wamepewa zawadi za vioo, zawadi za vitu mbalimbali, lakini nyuma ya zile zawadi kumbe kuna watu walikwenda wakazinenea maneno, wakaenda kuziwekea na mambo yao. Mwisho wa siku mnakwenda kulalia lile shuka, baada ya siku mbili tatu mnajikuta ndoa inaparanganya. Kila siku mnajaribu kusuluhisha, hakuna usuluhisho wote. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mliacha maombi. Jifunzeni sana. Jifunze sana kuombea zawadi unazopokea. Usijifunze kupokea pokea tu asante baby, asante fulani. Haikusaidii sana kuliko kama kuiombea. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili litakaloweza kusaidia kwenye mahusiano yako ulionayo, jifunze sana kujua udhaifu wa huyo mwenzako uliye naye na kuendana naye, kwa sababu dunia hii udongo wa mwanadamu haujakamilika pasipo mapungufu. Yaani katika ule udongo uliomfinyanga mwanadamu, maji yaliyohusika kufinyanga ule udongo mpaka ukawa laini, nadhani yalikuwa yanaitwa mapungufu. Otherwise huyo sio binadamu. Sasa usipoweza kuchukuliana na mapungufu yake, wewe utakuja kuolewa na mwanaume yoyote. Wanaume wote utaona ni pancha. Kama utashindwa kuchukuliana na huyo mwanamke ulionaye, hutakuja kuoa binti yoyote. Hata yule ambaye unamwona anashinda kanisani asubuhi hadi usiku, na yeye ana mapungufu yake ya kukutosha. Sasa jifunze sana kujua namna ya kuendana na mtu. Jifunze kumwelewa mke wako, jifunze kumwelewa mume wako. Ukishindwa hapo, hiyo ndoa utawaachia wenzako. Utashangaa wenzako wanasherehekea anniversary tu kila siku, wanashangaa tunashukuru Mungu tumefika miaka 10 ya ndoa, tunashukuru Mungu tumefika miaka 5 ya ndoa. Lakini wewe yako ukiangalia ina pancha za kukutosha, na unafikiria umtafute mchungaji. Sasa unatamani kutafuta hata mahakama. Nisikilize kitu kimoja. Wenye maamuzi ya mwisho kwenye ndoa ni wanandoa wao wenyewe. Hata kama mahakama itasema kwamba hawa wanandoa kwa vigezo hivi, upande wa ushahidi na utetezi inaonekana basi ni bora hii ndoa iachanishwe. Lakini kama wanandoa wao wenyewe watasema sisi pamoja na mahakama imetuachanisha, sisi tutaendelea, mahakama haina uwezo wa kuwaingilia hao watu. Wanaweza kuwatoroka na kwenda mahali popote wakaishi. Lakini kama hao wanandoa watasema sisi tunaamua kuachana, hata kama aje rais, hata kama aje jaji mkuu, hata kama aje mwenyekiti au mjumbe wa serikali ya mtaa, aseme hao wataishi kwa lazima. Kama wanandoa wameamua kuachana, hakunaga mbadala. Hawa mtawalazimisha wakae pamoja ndani, lakini huduma zingine hazitaendelea. Hakutakuwa na mambo mengine yanayohusu ndoa humo ndani. Itakuwa ni kukanyagana na kupalangana. Kwa nini? Kwa sababu hawa wawili wameachana. Sasa sababu ni nini? Ni kwa sababu mmeshindwa kuelewa mapungufu yenu. Jifunze kuelewa udhaifu wa mwenzako ni nini. Ndoa ina stage tatu. Ina stage ya kwanza kujuana, kufurahiana. Hii ni stage ya kwanza. Unamfurahia mwenzako. Huyu alikuwa na hamu na mwenzake kwenye hali ya mahusiano, natamani kuja kunioa, sijui nitacheka sana. Huyu mwingine anasema ukija kunioa tutaenda bichi. Ni ya stage ya kwanza ya ndoa hii, watu wengi wanaifurahia. Ndoa ina stage ya pili inaitwa sasa kutambuana. Ndio hapo unakuta kwamba mwanamke anatoa makucha yake sasa, kwamba yeye akiamka asubuhi ni kunyosha miguu tu, hana pressure. Unakutana na mwanaume naye kumbe jambo dogo tu anafoka. Wakati wa uchumba alikuwa anajificha makucha yake, unamkwaza anajifanya anachekelea, unamkwaza anajifanya kama anafurahia, kumbe moyoni anasema huyu nikija kumkamata siku moja. Ukija kuoana naye sasa unaanza kutoa makucha yake. Ni stage ya pili ya ndoa ambayo sasa kujuana. Stage ya tatu ni kuzoeana sasa, kwamba kuchukuliana ndio stage ya tatu. Unachukuliana na mapungufu ya mwenzako. Sasa ukifikia stage hii ya tatu, nyie mnawezekana mkaishi miaka mingi, lakini stage ngumu sana kwenye ndoa ni hii ya pili. Huyu anatoa makucha yake na huyu anatoa makucha yake. Ndio hapa utashangaa ni walokole lakini ndani vibao vinapigika kama kawaida. Utashangaa ni walokole lakini ndani hapaeleweki. Utashangaa watu hao wanasema mbona hao wamefunga ndoa juzi? Mbona wote hao ni vijana? Mbona? Shida ni kwamba ndo kila mtu anatoa makucha yake. Huyu binti anatoa makucha yake, huyu mwanaume anatoa makucha yake. Mwisho wa siku sasa hii ndoa inakuwa na hatihati ya kuvunjika. Lakini kama Mungu akiwasaidia, point ya kwanza kumbuka ilikuwa inasema maombi, pamoja na migogoro yoyote hiyo itakapoinuka, jifunzeni kumuomba Mungu. Kwa kifupi niseme kwamba unapokaa kwenye hali hiyo ya kimahusiano na ukamuomba Mungu, hizo stage ya pili kila mtu anaipitia, stage ya tatu kila mtu anaipitia, stage ya tatu kila mtu anaipitia, stage zote ndoa zozote unazoziona zinapitia. Ni kwenye mahusiano. Mahusiano ni sawa sana na stage ya kwanza, kila mtu anamfurahia mwenzake, kila mtu anafurahia mahusiano mapya, kila mtu anamfurahia mpenzi wake, anamuitana baby, wanaitana hani, majina mazuri yanayopendeza. Hayo yote ni stage ya kwanza. Stage ya pili ni pale kila mtu anatoa makucha yake. Ndipo hapo jifunze sana kuonesha uvumilivu wako, ustahimilivu wako. Otherwise ukishindwa itakusumbua.
Nikuombe sana, yapo mengi ningeweza kuzungumza na wewe, lakini Mungu akupe neema, Mungu akujalie. Lakini jambo lingine niseme kwamba la mwisho kuhusu msamaha, jifunze msamaha. Jambo la nne, jifunze kumwelimisha mwenzako, sio kumhukumu. Kuna watu mpo, unakuta jambo ni dogo, unaanza kusema si unaona sasa mambo gani haya, angekuwa Janet hapa asingefanya haya. Usihukumu, usianze kwa kuhukumu, jifunze kumwelimisha mtu kwa hekima. Maandiko yanasema jawabu la upole hugeuza hasira. Sasa wewe unakurupuka, haieleweki wewe ni simba au ni upo jeshini. Ndoa sio kambi ya jeshi. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, ndoa yako, mahusiano yako yaweze kufanikiwa, yaweze kuwa na neema. Mungu akujalie sana kibali, na mshukuru Mungu kwa neema hii ambayo umeweza kunisikiliza, na upate neema zaidi wewe ukafanikiwe katika mahusiano yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ni imani yangu kwamba umebarikiwa na umejengwa kwa upya. Basi tunafika mwisho wa kipindi chetu au Ibada Live ambayo ilikuwa inakuja kupitia 255 Gospel TV. Nikusihi uendelee kutufuatilia au kusubscribe katika channel yetu. Lakini pia kama una mawazo au shauri au chochote, basi usisite kuacha maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment. Nasi tunakuahidi kwamba tutafuatilia na kukujibu au kufanya vile vile sawa sana vile ambacho utakuwa umetushauri. Endelea kutufuatilia na asante sana kwa kuwa nasi toka tulipoanza kipindi hiki. Mungu akubariki. Kwa kumaliza basi tumalize kwa pambio hii fupi ambayo tunakwenda kumsifu Mungu wetu. Amina.
Haleluya, nina sifu Yesu siku zote zangu, kwa kuwa amenikomboa. Sifa kwa Yesu, haleluya. Haleluya, ninamsifu Na vigelegele. Haleluya, haleluya! Mtukuze Bwana. Hakika wokovu wake ni mkuu sana, upendo wake ni mkuu sana kwa maisha yetu. Ametupenda upeo. Haleluya! Yeye alijitoa pale juu ya msalaba, akafa, akazikwa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zako. Hakika upendo wake ni mkuu sana. Hakuna mwenye upendo mwingi kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu yake, ila ni Yesu Kristo tu. Haleluya, amena.